Kimbia hapo, kimbia hapo. Na maana Mungu ya kufungua. Unachokifanya kwa Mungu kinakufungua. Sasa uone nguvu ya utumishi. Weka. Piga alafu Mungu akutendee wakati unapiga. You see, you see, you see, you see. Unaona? Unaona kinachoendelea pale? Nimemwombea, ametumika. Wow. So, unapotumika hausaidii. Unachokifanya kwa Mungu kinakupigania. Kwa mfano wewe ni mhudumu, simama. Hichi ndo ni kifaa cha kuleta huu mkate wako wa utumishi. Haya, upe mtumishi wako. Upe mtumishi wako. Unaona? You see? Aliyekuwa na kipeka. Aha. Naomba kipeka chako. Simama, simama. Simama tu na kipeka chako. Usisimama pale. Simama pale, simama pale. Simama uongee. Simama. Piga kipeka chako kama kwa Mungu, kwa sababu unapiga kwa Mungu sio kwa meza. Piga kwa Mungu, wakati ukipiga kwa Mungu, Mungu anapiga kwako. You see? Tafuta cha kufanya kwa Bwana. Tafuta cha kufanya kwa wao. Unaona ni mhudumu? Hebu leta hicho kitu ambacho ni mhudumu. Nataka mtumishi wako tunze hiyo. Wow. You see? Si unaomba ni utumishi wake unafanya nini? Ndio maana yule mzee alisema mimi na nyumba yangu. Kwa sababu unachokifanya kwa Bwana kitakufungua. Hallelujah. Simama chini. Unatokea wapi baba?
God has given us a name above every other name. At the mention of that name, every knee shall bow and every tongue shall confess. As you mention that name, every door are going to open right now. I see breakthrough. I see mountains moving. I see chains breaking. I see doors opening. Receive your miracle. Everybody, wherever you are, open your mouth. Say, Jesus, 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 my Savior, my deliverer, my healer, mountain mover, chain breaker, my lifter, my maker,
Usimtese mtumishi wa Mungu.